Mtu mmoja aliyekamatwa jana na pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 3 amefikishwa mahakamani katika mji wa Nakuru. Mwandishi wetu Evans Asiba anatuarifu zaidi kuhusu kesi hiyo ambapo yuko katika mahakama ya mji wa Nakuru. Asiba, ni yapi ambayo yamefanyika hadi sasa? Hukumu imeshatolewa ama bado?
There was no stamp for exit in Kenya, but he had lawfully exited from Uganda. So when I calculated the period, I think it was within, because it had indicated 80 days. And when I tried to count, the 80 days had not lapsed.
So what is a plea? Is it a plea of guilty or not guilty?
That's why I wanted, because maybe my
Fine, you take instructions. Eh? Talk to him.
Samuel Macharia.
Sit will call you.
Samuel. Umeshtakiwa na kosa la ulevi na utovu wa nidhamu. Na hiyo ilikuwa mnamo tarehe 7 mwezi wa Novemba mwaka huu katika Nakuru County ambapo ni ulipatikana ukiwa mlevi na mtovu wa nidhamu bila sherehe na kulingana na matamshi ya Wanjiku. Ni kweli ama si kweli?
Court has got a charge sheet.
Haya, usirudie. Nimekusamehe.
Grace Wanjiku. Grace umeshtakiwa na kosa la uuzaji wa pombe ambayo haina kanuni rasmi ya uuzaji wa pombe. Na hizo ilikuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa Desemba mwaka huu katika Ronga Estate, Nakuru West Sub County, Nakuru County. Ulipatikana ukiuza pombe ambayo ni chang'aa kiasi cha lita 5 ambayo haina kauli ya kuonya dhidi yako. Ni kweli ama si kweli? Kosa la pili, umeshtakiwa na kosa la kuuza hiyo chang'aa bila leseni. Na hizo ilikuwa mnamo tarehe 6 mwezi wa Novemba mwaka huu katika Ronga Estate. Ulipatikana ukiuza hiyo pombe bila leseni